Tunaanzia tulipoishia. Unajua maana ya kuanzia tulipoishia? Tunaanzia kwenye 5 kuelekea 6 kwenda juu. Yaani ukianzia 5 namba ambazo zinaongezeka.
Ni 6 na kuendelea.
Yaani usiseme tu 6, wewe ungesema hata 8, 9, 10, mbona umeziruka hizo?
Hapa ni katika jiji la Mwanza, jiji la miamba linafahamika kama Rock City. Nimefika hapa katika tawi la Yanga Mwanza mjini, mashabiki ambao hawajawahi kupoa likihusishwa swala la timu yao kucheza na timu yoyote. Na sasa ni kuelekea tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, ni derby ya Kariakoo, Yanga dhidi ya mnyama Simba pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa hapa tayari wamekwisha kujiandaa kuelekea katika mchezo huo. Safari inaanza leo na kama unavyoona kosta mbili ziko full kabisa kuelekea katika mchezo huo. Wanasema Yanga ilipo na wenyewe lazima wawepo. Tunaenda kuzungumza nao tupate maoni yao kuelekea katika mchezo huo, nini hasa wanakizungumza. Wananchi tayari wamekwisha kuupa jina mchezo huu kwamba ni Wazee Day, mapigo ya kiutu uzima. Tutaenda kuyashuhudia mapigo ya kiutu uzima yakoje, yanafananaje katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka 2024 saa 11 inatakiwa kwenda kushuhudia mapigo ya kiutu uzima yanakuwaje. Ni Yanga dhidi ya Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni News Update Media. Mimi ni Edita Sanane, nyuma ya kamera ni Dice TZA.
Mimi naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Na kitu ambacho tunakifanya kwa leo hapa ni maandalizi ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam panaitwa hivyo, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi na muda si mrefu tunaanza safari yetu kuelekea kule.
Tupate kujua kwanza watu idadi sasa hivi wamefikia wangapi kuelekea katika hiyo safari yenu ya kuelekea Dar es Salaam?
Idadi tunavuka watu 100 mpaka sasa hivi ambao ni wa tawi la Yanga Mwanza mjini pekee. Yaani hilo ni tawi moja ambalo ni tawi kuu la Mwanza mjini, Yanga Mwanza mjini. Kwa hiyo tunafika 100 na matawi mengine pia wao pia wamepanga safari zao, kwa hiyo tutakuwa wengi na tumaini kutoka katika mkoa wa Mwanza.
Idadi kubwa ya watu, nini hasa kimewasukuma sasa mpaka kufikia idadi kubwa ya watu? Ni muendelezo wa matokeo mazuri ya Yanga ama kuna kingine ambacho sisi hatukifahamu?
Wanayanga huwa tuna kanuni moja, huwa tuna mapenzi ya kweli na timu yetu. Haijalishi inapitia katika kipindi gani, hata kipindi kile cha bakuli sisi tulikuwa na mapenzi na timu yetu. Sio kama wale wenzetu bado sasa hivi wana vielahela, lakini bado changamoto, wanalia, shida zimejaa, na sijajua kwamba akifikia ile hatua ambayo sisi tulipitia sisi, nadhani timu inaweza kushuka daraja. Lakini sisi mtu yeyote ambaye anashabikia Yanga, ile ni asili, ile ni ya kuzaliwa kabisa, ile ni ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imetoka mbinguni.
Imeshuka kutoka mbinguni.
Kwa hiyo mapenzi yanatoka mbinguni moja kwa moja, sio ya kulazimisha. Kuna kipindi fulani wenzetu hao bana waliokota okota watu, yani okota okota mashabiki tu, ili mradi tu baada ya kufanya fanya vizuri kwa takriban miaka miwili hapo wakaokota okota mashabiki. Lakini sisi tunaipenda timu yetu katika changamoto, katika raha zote tunaipenda timu yetu na tuna mapenzi ya kweli.
Duru ya kwanza kwao sasa mliwafunga magoli 5. Tunaenda sasa hivi mko nyumbani wananchi. Tuzungumzie hiyo mechi, mtawapiga ngapi ama wenyewe bado hamjaelewa?
Sisi tunaelewa, yani sisi tunaanzia tulipoishia. Unajua maana ya kuanzia tulipoishia? Tunaanzia kwenye 5 kuelekea 6 kwenda juu. Yaani ukianzia 5 namba ambazo zinaongezeka.
Ni 6 na kuendelea.
Yaani usiseme tu 6, wewe ungesema hata 8, 9, 10, mbona umeziruka hizo? Tumejiandaa vizuri na kikubwa tuende na matokeo ambayo tulicheza nayo mechi ya nyuma. Tunaenda kuanza pale tulipoishia na maandalizi ni zaidi ya kama alivyosema msemaji wetu Ally Kamwe, alisema kwamba maandalizi ni zaidi ya mara 10. Kwa hiyo sijajua kwamba kitatokea nini, lakini nawapa tahadhari tu ndugu zetu wajitahidi sana kwenda na moyo wa ziada, ile roho ya ziada, kwa sababu kitakachotokea kipindi hiki si kama kipindi kile. Nadhani kipindi kile mimi nilikuwepo uwanjani, niliona watu walivyomwaga machozi, wale wanaovaa nguo nyekundu na nyeupe walimwaga machozi hadi huruma muda mwingine, lakini hata kitu wahurumie, kwa sababu wana shombo sana, wanakalia mambo yetu, wanasahau mambo yao. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumejipanga, na kwa uwezo wa Mungu, sisi matawi ya Yanga Mwanza, hasa tawi la Yanga Mwanza mjini, tukisafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, huwa hatoki mtu.
Nakumbuka vyema kwa sababu hata Belouizdad pia tulizungumza, lakini
Ndio ulizungumza na mimi hapa. Kilichomkuta tena nilikwambia urudi wewe mwandishi, nilikwambia urudi hapa, ukurudi. Nilikwambia tunaenda kuangamiza, kuchinja na kuteketeza kabisa. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea kipindi hiki, na kuhakikishia Jumapili mimi nitakuwa hapa hivi, rudi hapo ulifanyie mahojiano. Simba anaenda kufa goli nyingi. Max yuko pale Pacome, Mkude, kila kitu. Kwa hiyo mimi nachokuhakikishia wewe, rudi hapa siku ya Jumapili, sisi tutakuwa hapa hivi, utatupokea kwa shangwe na furaha. Wewe mwana Yanga, maandishi yote ni mwana Yanga bana.
Hapana.
Hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri.
Naitwa Mr. Johannes Mombek. Ni shabiki mkubwa sana hapa upande wa Mwanza na Dar es Salaam, yani kwa nchi nzima. Alafu pia ni mwenyekiti wa ulinzi wa timu ya Yanga kwa upande wa Mwanza, mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo muda huu tunakwenda kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuimarisha mambo mbalimbali kuanzia ushindi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa ulinzi. Tunakwenda kuimarisha ulinzi kwa ajili ya wanasimba ambao walitangaza live kwamba watawapiga wenzao mle uwanjani. Kwa hiyo tunaenda kudhibiti zile furugu zote ili watu waweze kutoka kwa amani mle uwanjani.
Hii mechi wamekabidhiwa wazee na bila shaka kuna mawili matatu ambayo mmeyapata kutoka kwa wazee wa hapa Mwanza. Ni yapi hayo tunatamani kuyafahamu?
Yaani kwamba maagizo tuliyopata kwa wazee, yaani maagizo kwanza tuliyopata kwa wazee, wazee wamebariki wazee kwamba tusafiri salama, na pia tukifika kule tuwasaidie wazee walioko uwanjani wahakikishe wameangalia mpira kwa amani.
Sasa tunatamani kujua mapigo ya kiutu uzima ya wazee na kwa nini mechi wamepewa wazee. Yanga waliona nini hasa mpaka kwa wazee wakati vijana pia wapo? Na vijana damu inachemka.
Sisi hapa tulipo hakuna ambaye hana mzee. Sisi tumezaliwa na wazazi wetu ambao sasa hivi ni wazee. Kwa hiyo yapaswa kuwaheshimu katika maisha yao, na wazee wetu ndio wameturithisha tukaweza kuishabikia Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwakumbuke kwenye michezo. Imefika wakati sasa wanaona vijana wao wanafurahi kila siku, hatuwashirikishi wazee, lakini time hii tumeona tuwaachie wazee na wao waweze kufurahi. Kwa hiyo tunaenda vijana kwenda kuwanikiza wazee, wanaenda kula bata.
Wazee wanaenda kupumzika.
Wazee wanaenda kula bata kwenye mechi ya derby ya Kariakoo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi.
Basi niwatakie kila la heri huko mnapoelekea.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Julius Peter Bise. Ni mwananchi lakini ni mzee wa tawi la Mwanza mjini.
Wazee kuelekea dabi mmekabidhiwa hii mechi. Yanga wamesema kwamba hii mechi itakuwa ni kwa ajili yenu wazee. Kwanza tuzungumze sasa na wewe kuelekea katika mchezo huo wa dabi. Kwa upande wako ni mchezo wa namna gani?
Kwa upande wetu sisi wazee tunaona ni mchezo wa kawaida kwa sababu ni mechi kama mechi zingine, hatuichukulii kwamba kuna utofauti. Sisi wazee wa Yanga kwanza tumshukuru Rais Injinia kwa kututambua sisi wazee uwepo wetu. Kazi yetu sisi wazee ni walezi, kama nilivyo mlezi wa tawi la Yanga Mwanza mjini, na naungana na wazee wenzangu. Kazi yetu ni kulea, kutoa madini, kuwaelekeza wachezaji. Tofauti na wenzetu, wao wazee ni wachezaji. Sisi wazee kazi yetu ni ulezi, wenzetu wazee ni wachezaji. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Yeah.
Sasa unaposema hivyo watu wanashinda kuelewa. Mbona tunaona wengine vijana pale upande wa pili?
Wewe ndio unaona ni vijana, sisi tunaelewa wazee, wapo wazee wachezaji kule.
Mfano kina nani sasa wazee?
Siwezi kuwataja kwa majina. Yeah, lakini wapo wachezaji wazee.
Sasa kuelekea katika mchezo huo tutarajie Yanga ataondoka na ushindi wa magoli mangapi?
Dakika 90 zitazungumza. Yeah.
Lakini wewe una maneno mengi sana ya
Mimi sina maneno mengi sana zaidi ya hapo. Yeah.
Sasa labda utuambie sasa au uzungumze kweli hii safari yenu inaanza hii leo kama tulivyoona hapa tumeshapewa taarifa kuelekea Dar es Salaam. Nyinyi hapa mnaona nini hasa mpaka kuhakikisha kwamba mnafanya haya yote mnayoyafanya? Kuna mtu anawashika mkono kwanza? Watu wanatamani kujua wenyewe kila Yanga lipo na wenyewe wanaimba.
Sisi huwa tunajishughulisha wenyewe. Hakuna mtu anayetushika mkono. Sisi kama wazee tunakaa na vijana wetu vizuri na tunawalea vizuri katika tawi, na huwa tunahusika wenyewe na tunaenda wenyewe, na safari takriban kama saa 7 hivi tutaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Huwa hakuna mchango wa aina yoyote, ni mapenzi yetu sisi, lakini vile vile ni malezi ya sisi wazee kwenye matawi mbalimbali Tanzania nzima, sio Mwanza tu. Yeah.
Injinia Hersi ameona mbali sana.
Habari ndiyo ameona mbali sana, hata sisi wenyewe tumeshangaa kama wazee tumetambulika. Sisi tunamshukuru sana Mungu aendelee kumpa hekima za hivyo, ili tuweze kufika mbali zaidi ya hapo.
Dada, mambo vipi? Kwanza umependeza sana.
Yaani poa, nilivyopendeza hivi ndio mechi imeisha hivi. Yaani mtani ameisha.
Umeshaimaliza. Amejichanganya.
Unauliza makofi polisi.
Tukufahamu basi kwa jina lako.
Mie kwa jina naitwa Peti Yanga toka Mwanza, tawi la Yanga Mwanza mjini.
Eti
Kwa haya maandalizi mwenyewe unayaona mwenyewe. Ukiona mtu moto moto, ujue mechi imekwisha.
Imekwisha.
Imemaliza.
Mtani akijichanganya.
Oho, atauliza nini kilichomfanya aje uwanjani. Nadhani ana kumbukumbu 5G. Sasa zitaongeza mara mbili.
Lakini wenyewe washasema hawezi kurudia tena makosa.
Na
Leo wala wafanya washafanyia kazi
si hivyo hivyo ndio usemi wao wanavyosema. Kila siku hivyo hivyo, amtuwezi amtuwezi. Matokeo yake kama na roho ndogo, kama msemaji wako alivyosema Ahmed Ally, usijichanganye kaa.
nyumbani.
Kama na roho kubwa njoo na Panadol.
Lakini kwa upande wa Yanga uwe na roho ndogo roho kubwa unaruhusiwa.
Unauliza tena, waulize Mamelodi.
Hatuna mawazo.
Waulize Mamelodi. Wenyewe waliamua, I say, so hii timu tulikuwa tunaidhania ilivyokuwa, kumbe ni kiboko.
Wametoka hapo wanasimulia.
Ndio kama hivyo alivyotokea, lakini sisi tunajua tumeshinda nusu fainali ya kwetu, na hii dabi ni mara mbili tunaenda kuua, hakuna yale mazoea. Leo kashinda huyu, huyu kashinda leo, kesho atashinda mwingine. No, yaani ni mwendelezo
Mfululizo.
Tutegemee kuona Aziz Ki katika kile kile kiwango, maana ameahidi pia atafunga kwenye mchezo huo.
zaidi, yani zaidi ya hapo mara 10. Aziz Ki ni sawa na watu kama nafikiri timu nzima ya Simba, Makolo wajiandae
Sahau
Aziz Ki mmoja sawa sawa na mkuu.
na Makolo, timu nzima ile kuanzia Ahmed Ally msemaji wao.
Naitwa Ibrahimu Hashim Mandwanga, ni mwanachama wa Yanga wa tawi la Mbopo Dar es Salaam, lakini nipo kikazi kwa muda Mwanza, nikaamua kuungana na wanachama wenzangu wa Mwanza mjini, tawi la Mwanza mjini, ili tukamue mnyama.
Yaani wewe uliona nini? Kwa nini Mwanza? Mwanza ndo kuna vibe kuliko Dar, ama kwa sababu ya hiyo kazi?
Hapana, yani kibahati mzuri nilipangiwa tu nije Mwanza. Sasa nikaona ni vema niungane na wanachama wenzangu wa Mwanza mjini ili tukamuue mnyama kule alipo.
Mnyama anakupa ngapi? Mnyama anakupa ngapi?
Mnyama wa fulani kama
Kwa nini mnajiamini?
yani mwendelezo pale tulipoishia.
Kipi kinawapa kujiamini hasa hivi?
Yaani tunajiamini kwa vitu vitatu. Sawa eh? Wao wana rais wa kitongoji, wana mwenyekiti wa kitongoji. Sisi tuna rais. Tofautisha rais na mwenyekiti wa kitongoji. Vitu viwili. Ahmed Ally ni mbabaishaji, mtu wa kuchimba panya kule kwake, sio mwendesha mpira. Mimi nakwambia ukweli. Huyo Mangungu mwenyekiti wao alishindwa ubunge Kilwa Kaskazini. Ataweza kuendesha mnani mpira? Kwa wale ni wababaishaji tu. Kwa tuna uhakika, tunajiamini, tunaenda kumuua mnyama kama kawaida.
Ungepewa muda wa kuwashauri ungewaambia nini?
Wao nikipewa muda wa kuwashauri, sawa eh? Wamtafuta hata mwanachama wa Yanga labda awe kocha pale.
Mimi hapa hivi.
Sawa eh? Mwanachama au shabiki awe at least kidogo, kwa sababu hata nafasi ya pili sina imani kama wataipata.
Bado.
Yaani ndio nakwambia, nafasi ya pili sina imani mwakani yule labda atacheza shirikisho, sio klabu bingwa. Yangu ni hayo.
asije akatoroka.
Basi nikushukuru.
Haina neno.
Kila la
Naitwa Elisha Yanga, ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Nipende kusema na nina usemi katika furaha hii tulionayo, naomba iendelee kuwa hivyo, na ningependa mtu mmoja twende akawaadhibu kijana mdogo mdogo tu mwenye umri kama wangu hivi akaenjoy, yani anaitwa Okra. Nataka akawaadhibu, nataka waadhibu, afu zile shombo za kumuita mlevi zikate.
Kwa nini unamchagua
Yule sio mlevi, walishindwa kumlipa, hawana hela mpaka sasa.
Kumbe tatizo ni maokoto
Kwenye gari niko na kikapu mle ndani.
cha magoli.
Nataka nichangishe fedha kwa ajili ya kwenda kumlipa yule mzee wa kujikilimu.
Yupi huyo
Tajaza huko.
Mzee wa kujikilimu yule, si anajiita yule wa kudansi dansi yule namba 4 yule anaitwa Inonga yule, hajalipwa yule.
kujikilimu?
Nataka tuchangishane humu kwenye gari.
Ili
Tutakapoanza safari nitaomba uongozi wa Dar es Salaam Young Africa unifikishe mpaka kwa msemaji wao nikamkabidhi kiasi cha fedha nilichokiandaa na hiki ambacho kitakachokuwa kimechangwa huku ndani.
kwa ajili ya kumlipa.
Bana, wasio wanasingizia kwamba ana injury sijui ana nini.
Cheki
Sisi tunataka wote waje wamekamilika, wote wawe wamekamilika, wasiwe na kisingizio sijui nani ana yuko injury.
babu, ziko humu,
Wote wawepo, alafu waone kitakachokwenda kuwatokea. Nipende tu kusema niitakie kila laheri timu yangu kufika Jumamosi tupate ushindi.
Tusafiri salama salimini, turudi salama salimini. Asanteni sana.
Ni mashabiki wa Yanga hawa ambao wamezungumza mengi kuelekea katika mchezo huo, lakini kuelekea katika mechi za dabi imekuwa kawaida kusikia maneno mengi kabla ya mchezo, lakini dakika 90 ndo zinakuwa mwamuzi sahihi, nani wa kulia, nani wa kucheka. Na awamu hii tarehe 20 mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin Mkapa tutajua je, ni wananchi Young Africans kuendeleza ubabe mara baada katika duru ya kwanza kumtandika mnyama Simba magoli 5-1. Je, ataendeleza ubabe au Simba atapindua kile ambacho kinaaminika kwenye vichwa vya watu kwamba anaenda kuongeza magoli? Tusubiria dakika 90 ambazo zitatupa majibu sahihi. Ulikuwa nami Edita saa 8, nyuma ya kamera ni Daisy TZA. Hii ni News Update Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia News Update Media.